Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah nataka nizungumze jambo lakini lina faida kwa yule ambaye atanisikiliza mpaka mwisho na atakuwa na mazingatio katika kunisikiliza kwake na utulivu katika kunifuatilia. Ni kwamba wanadamu tuliokuwa wengi kuna mahala tunafeli. Tunafeli wapi? Badala ya kutegemea Allah tunategemea vitu. Badala ya kumtegemea Allah tunategemea watu. Sasa mimi wakati nikiwa miaka ya nyuma huko, na hiyo ndio ilinipa mimi majibu kwamba natakiwa kufanya tiba, natakiwa kutibia watu, na hiki ndio kisa changu ambacho kitakuwa na mazingatio hata kwako wewe. Wakati huo wa nyuma nikiwa nafanya shughuli zangu nyingine na wala si mambo ya tiba, miaka ya nyuma sana, nilikuwa na mama mmoja, alikuwa ni rafiki yangu sana, ni mama yangu, ni mtu wangu wa karibu kwa kweli. Alikuwa anaishi Magomeni Mwembe Chai, pale nyuma ya kituo cha Mwembe Chai, kama unatoka upande wa Manzese kuna hoteli inaitwa Grand Hoteli. Maeneo yale sitaki kutaja sana alama kwa sababu mtu atafahamu mpaka nyumba nikiendelea kutaja alama. Mama huyu alikuwa ni rafiki yangu sana kama mama yangu mzazi. Sasa nikawa nimeondoka kurudi Zanzibar baada ya kufariki marehemu baba yangu ambaye ndio alikuwa anafanya kazi hii ya tiba ambayo mimi nafanya leo. Huyu mama nikawa nimemwacha pale kwake almost kama mwaka mmoja, nikawa sijapata kwenda kumuona kwa sababu nilikuwa Zanzibar. Siku niliporudi mimi, wakati babangu amefariki, wakati watu wanataka kugawana katika kile chochote kitu kilichokuwepo katika mirathi, mimi nilijikuta tu nakimbilia msahafu, na nikatoka ndani nikawaambia ndugu zangu, mimi urithi wangu huu hapa. Nikaondoka na ule msahafu, nakumbuka nikatia kwenye mkoba wangu, sikubaki tena, nikawa nimeondoka hivyo. Maanake sikutaka chochote tena katika mirathi, na nikawaambia nyinyi gawaneni. Kwa kuwa makazi yangu yalikuwa ni Dar es Salaam, nikawa nimeondoka nimerudi zangu Dar es Salaam na ule msahafu wangu nilikuwa kila ninapokwenda natembea nao. Sasa nafsi ikaniambia nenda kamsalimie yule mama yako ambaye ndio huyo mama namzungumza. Nikaenda nyumbani kwake hapo nyuma ya Mwembe Chai, lakini nafika na yeye anaishi pale na mama yake mzazi. Wakati nafika pale nasema haya, kuna kitu nataka nikwambie mbele, huenda kikakusaidia. Wakati nafika pale nikakuta yule mama yake akanikaribisha. Acha huyu mama ambaye mimi ni rafiki yangu, sasa tuseme mama yake, mimi nitasema bibi yangu. Nikamkuta pale akanikaribisha, nikamuuliza mama fulani yupo? Sitaki kutaja jina la mwanae. Akaniambia yupo ndani, nenda kamwangalie. Nikaingia ndani lakini hali niliyomkuta nayo, wallahi thumma tallahi, siku moja Allah atachukua roho yangu na nitakwenda kuulizwa juu ya haya ninayoyasema. Nilimkuta ni mgonjwa, mgonjwa haswa, kwa maana hamjui aingiaye, hamjui atokaye, hafahamu anazungumza yeye wala analoambiwa. Nikaangalia, subhanallah, yule mama anaumwa. Lakini huyu mama yake wakati naingia hakuniambia kama anaumwa, na mimi sikujua kama anaumwa mpaka naenda namkuta hali ni hiyo. Basi wakati mimi ni kila ninapokwenda lazima ule msahafu wangu niliorithi kama urithi kwa marehemu baba yangu ndiyo niko nao. Subhanallah, mimi nikatoa ule mashaf, yule mama nikamfanyia dua, lakini haikuwa dua kubwa, haikuwa dua ndefu, nilisoma kwa uchache sana, ila kwa imani. Nikamsomea, nakumbuka surati al-Ikhlasi, surati al-Falaqi, surati an-Nasi, surati an-Nashraha, nikamalizia na salati nabii, nikamalizia na Allahumma rabban nasi maliki nasi, na kuendelea hiyo dua mpaka mwisho. Baada ya hapo katika mkoba wangu nilikuwa pia napenda kutembea na dhafarani hii ya kuandikia kombe hii na mti. Sikujua kwa nini natembea na hivi vitu, kwa sababu bado nilikuwa sijakuwa tabibu, lakini ninapokwenda dhafarani ipo ndani ya mkoba, mti unakuwa ndani ya mkoba na msahafu uko ndani ya mkoba. Nikatoa karatasi, nilikuwa pia naweka na karatasi white paper, nikamwandikia kombe sura zile zile nilizofanya dua, nikamwandikia kombe. Nikamwambia kesho nitakuja tena. Mimi nilikuwa naishi Magomeni Mwembe Chai, vile vile uwanja wa Gombero kule. Nikamwambia kesho nitakuja tena, miaka ya nyuma sana, sio sasa hivi, miaka ya nyuma sana. Nikamwambia kesho nitakuja, naomba mniandalie tende na mchele robo kilo. Basi nikaenda siku ya pili. Siku ya kwanza yule mama alikuwa hafahamu aingiaye wala atokaye, hamjui asemale mtu anachokisema wala anachosema yeye. Lakini alhamdulillah, siku ya pili nakwenda, yule mama anafahamu, ana kumbukumbu, anajua anaingia, anayetoka, anachokizungumza, anachoambiwa. Lakini kula yake yule mama ilikuwa ni kidogo sana, hawezi kula. Basi siku ya pili nikamfanyia tena dua, zile tende nikamwambia watafute watoto wape sadaka.
Alafu ule mchele wawape ndege ndege, ndio chakula chao, ambapo kwa binadamu mwingine hafikirii hilo kwamba hawa ndege nao wanatakiwa wapewe sadaka yao, wapewe riski zao. Nikaondoka nikamwambia kesho kutwa nitakuja tena, maanake kesho yake tena. Nikaenda, yule mama ndani ya siku 4 ni mzima, wallahi wa billahi ni mzima. Maanake mwanzo anabebwa apelekwe chooni arudishwe, siku ya pili akawa anashikwa na anatembea kwa miguu yake anarudishwa, akawa sasa ni mzima, anakwenda mwenyewe chooni na anarudi na anakula vizuri. Wiki moja mama yule akawa amepona, ana duka lake nje ya nyumba yake, akawa anatoka pale dukani anakaa mwenyewe dukani kwake. Baada ya tukio lile, mama yake ambaye ndio huyu bibi akaniita, akaniambia baba njoo. Nikaenda, akanambia mwanangu, mjukuu wangu, wakati unamfanyia dua huyu mama yako, mimi nilikuwa rohoni mwangu na kutizama tu, cha kwanza. Cha pili nasema muache afanye aondoke, kwa maana muache tu, yani kama yani ile nipoteze muda wangu kwa lugha fupi. Nikamuuliza kwa nini mama unasema hivyo? Akanambia mwanangu, huyo mama unapomuona hivyo hapo kitandani alikuwa ana mwaka mzima yuko hapo. Lakini vile vile kila ikifika tarehe 1 tunampeleka hospitali moja iko Kibaha, anakwenda kuchomwa sindano, tunaambiwa tindi za mgongo zimeachana, tindi za mgongo wake zimeachana. Kwa maana ndio unakuta yeye analala tu, hawezi kukaa. Ulivyokuwa unamuona analala ndio hivyo. Kila tarehe 1 tunapeleka Kibaha, anakwenda kuchomwa sindano. Lakini kama hiyo haitoshi, maana ya kusema mimi nilikuwa nakusema muache tu afanye aondoke. Hapa wameshakuja watu wengi, wamekuja mashehe wakubwa wakubwa, wamekuja mpaka waganga, akanitajia majina, sitaki kuwataja majina sababu ni watu maarufu. Na huyo katika mashehe akanitajia shehe mmoja alikuwa mara nyingi anafanya vipindi vyake Channel 10 katika mambo ya utabiri wa nyota, sitaki kumtaja jina, alikuwa anakaa Magomeni vile vile, sasa hivi ameshafariki. Mwenyezi Mungu amuiradhi na amfungulie katika milango ya janna na msamehe madhambi yake yote. Mama ananitajia shekhe huyo na mashehe wengine na wengine. Sasa akanambia, nikikuangalia wewe, muonekano wako, umri wako, uvaaji wako, subhanallah, kwa sababu nilikuwa nimevaa t-shirt na jeans na ndio ilikuwa mavazi yangu navaa hivyo, lakini nilikuwa mdogo. Akanambia nikikuangalia, yani nasiamini kwamba huyu mama ndio amepona, kwa sababu kupitia wewe, wewe ndio umemponesha. Nikamwambia mama, kwanza mtake Allah msamaha, pili uweke katika akili yako kwamba huyu mgonjwa wako, huyu mama huyu sijamponesha mimi, huyu kaponeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ndiye mponeshaji, isipokuwa mimi nimekuwa sababu ya kupata shifa huyu mwanao, kwa maana mimi sikumponesha huyu. Wewe fikiria mama, nina uwezo gani mimi wa kuponesha eh? Just imagine, nina uwezo gani wa kuponesha mimi? Na kama wewe unavyoniona mimi nimemwombea dua kwa imani na Allah ameitikia dua niliyomwombea. Ndugu yangu, huyu mama mpaka leo alhamdulillah yupo ni mzima na yuko hai. Nikitaja alama zake watu wengi mtamjua, sababu kuna vitu anashughulika navyo vya kijamii. Si lazima nitaje kwa sababu lengo si kutoa siri za watu. Lengo la kusema haya ni nini? Lengo la kusema haya ni kukutaka wewe ambaye huenda unaamini watu, unaamini vitu. The first, muamini Mwenyezi Mungu, mtegemee Allah subhana. Watu wafanye sababu, vitu vifanye sababu. Leo watu wangapi tunakwenda mahospitalini tukiwa na matumaini ya kupona, wakati kule kuna monchwari. Kwa nini wagonjwa wanakufa kule mahospitalini? Fasiri yake hospitali ni sababu, haiponeshi, mponeshaji ni Allah, ndio maana kuna monchwari. Wangapi wanaamini madaktari bingwa, hatima yake madaktari bingwa wenyewe nao wanakufa na madaktari bingwa wenzao na wake zao na wachumba wao na vipenzi vyao na wazazi wao. Fasiri yake daktari bingwa ni sababu tu, mponeshaji ni Allah. Wangapi wanaumwa mpaka wanakatiwa tamaa, uwezo wa kwenda kutibia hospitali hawana, mwisho wa siku wanakuja juu. Fasiri yake maradhi hayaui, muuaji ni Allah, maradhi ni sababu. Wangapi wana pesa lakini hawaishi watakavyo, wanaishi vile ambavyo wamepangiwa na Allah. Kwa maana mtu ana mapesa lakini hali anavyotaka yeye, anakula vyakula dhaifu dhalili. Fasiri yake pesa haimfanyi mtu aishi atakavyo, anayemfanyia mtu aishi atakavyo ni Allah. Mtegemee Allah, muamini Allah. Tushirikiane katika kufanya dua, tuombeane dua. Una matatizo, una mitihani, mtegemee Allah. Hata ukija kwangu mimi kutaka dua, kutaka tiba, nichukulie mimi kama sehemu ya sababu na si zaidi ya hapo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.